Tumeboresha, tumepokea maelekezo kutoka kwa viongozi wetu. Wajibu wetu ni kwenda kuyatekeleza, ni kwenda kuyatekeleza. Lakini kubwa zaidi, ningependa kuona taarifa zinazofuata, kote inayofuata, tuwe na muonekano wa mashirikiano makubwa katika ukusanyaji wa mapato, kwa sababu taarifa hizi ambazo zinapaswa kuonyesha kila kata imekusanya shilingi ngapi na walikadiriwa kwa kota husika wakusanya shilingi ngapi, ni kipimo tosha kwamba tunatosha kwenye kata zetu ama la, si ndio? Ndio. Tushirikiane tu na watendaji wetu. Nikushukuru mkurugenzi kwa maamuzi mazuri ya kwamba watendaji wa kata wawepo kwenye kikao hiki ili waone maswali ambayo yataulizwa ya kujenga na watolee ufafanuzi na wapokee maelekezo ambayo yatatolewa na baraza hili. Kwa hiyo itatusaidia kuboresha na kuleta tija katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali. Kwa hiyo nawashukuru wote, na kwa sababu mkutano wetu unaendelea kesho, basi niwaombe waheshimiwa madiwani kuendelea kuwepo eneo la Iselamagazi ambako ndio makao makuu ya halmashauri yetu, ili tuchangie. Na ukifika kwenye chumba ambacho utakuwa umefikia, omba kitabu. Ndio mfumo ambao Mheshimiwa DC amezungumza, dai receipt. Sasa kwenye lodge au kwenye hoteli huwa ni kuandika kwenye kitabu, si ndio? Ndio. Ya biashara na nini, viwanda na uwekezaji. Wakienda pale wakute yale majina yameandikwa na watajua nini ambacho wanapaswa kukichukua, si ndio? Kwa hiyo niombe sana kule tunapoenda tuandike kwenye vitabu vyetu ili.